Saa 8 kamili usiku wa manane kuamkia hii leo ndio wakati ambao vikosi hivi vya wanajeshi vilifanikiwa kuukomboa mji wa Kismayu, mji wa bandari ambao ndio imekuwa ngome kuu ya wanamgambo wa Al Shabaab, na hivyo imekuwa ikilengwa zaidi tangu operesheni Linda Nchi kuanzishwa mwaka mmoja uliopita. Inaarifiwa kuwa wanajeshi hao walitekeleza mashambulizi majira ya usiku kwenye ufuo wa bahari wa mji huo na kuwapata wanamgambo hao bila fahamu. Wakazi wengi wa mji huu walilazimika kukaa majumbani mwao usiku mzima hadi majira ya mchana hii leo, huku makabiliano makali yakiendelea kwenye nchi kavu na pia angani. Msemaji wa KDF Kanali Cyrus Oguna akizungumza na runinga Citizen mapema leo asubuhi amesema kuwa ukombozi wa mji wa Kismayu ni ushindi si dhidi ya wanamgambo wa Al Shabaab pekee, bali ushindi dhidi ya vitendo vya kigaidi katika dunia nzima.
It simply means that the stronghold of the Al-Shabaab, which has been Kismayu, is no longer under their control, and it's a significant blow to them because it has been used as the major financier of the operations. So when they lose it, they lose a significant resource base for financing the operations and may actually ultimately signal the defeat of the Al-Shabaab and to a big proportion the defeat of terrorism in the world.
Alitaja ukombozi huu kama uliotekelezwa kwa njia isiyoeleweka rahisi na ambao ulitokana na kuwepo kwa mikakati kabambe iliyopangwa kisawasawa na ambayo yadaiwa haijashuhudiwa kwingineko barani Afrika. Ukombozi huu unajiri wiki mbili tu kabla ya maadhimisho ya kwanza tangu wanajeshi wa Kenya kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Somalia mwezi Oktoba mwaka jana kuendeleza operesheni Linda Nchi. Kismayu ndio ngome kuu ya Al Shabaab iliyokuwa imesalia kukombolewa baada ya ngome zingine kukombolewa hapo awali kama Afgoe, Afmadow, Mido, Janabdala na Badade. Kwa sasa vikosi vya wanajeshi mjini Kismayu vimewataka raia wa Somalia wanaoishi mjini humo kusalia watulivu, huku wanajeshi wakiendelea kuimarisha hali ya usalama. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.